Ikiwa ni Alhamisi nzuri kabisa tarehe 7 mwezi wa 4 2022, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kukusheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku leo ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Majaliwa asema Simba inayopiga mwingi kimataifa, na habari nyingine anasema mikononi mwa Coastal, ni Simba hawa wakiwa mikononi mwa Coastal huko Mkwakwani mkoani Tanga. Biashara yatakata ligi kuu bara. Na habari nyingine katika gazeti nasema Morrison kuwakosa Orlando Pirates, habari kamili katika ukurasa wa 23. Nandi ahidi kuachia kazi bora. Na gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inasema Waziri Mkuu aipongeza Simba wameupiga mwingi. Coastal Union Simba dakika 90 kuamua leo. Pablo kocha bora, Chama mchezaji bora mwezi Machi. Na gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yatikisa bungeni. Rekodi Serengeti Girls imefuzu raundi ya tatu, itaivaa Burundi. Fedha za michezo kufuata utaratibu, na De Bruyne aipongeza City. Shime aongeza dozi nzito Serengeti Girls. Na gazeti habari Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema Mgunda asema Coastal Union tumejiandaa kupata ushindi leo, ni dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club katika uwanja wa Mkwakwani mkoani Tanga. Diamond Platnumz azama katika dimbwi zito la mapenzi na nani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Morrison marufuku kuingia Afrika Kusini. Pablo Chama wang'ara tuzo za ligi kuu bara. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Na gazeti wa Machinga Sport linapambwa na habari kubwa inayosema Chama Pablo wang'ara ligi kuu. Gwiji wa soka Matili Tizia ajiuzuru balozi kisa vita ya Ukraine na Urusi. Na habari nyingine anasema Mbeya City waitaka nafasi ya Azam, waapa kupambana kufa na kupona. Ni nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, huku Azam wenyewe wakianza kuyumba yumba baada ya kupoteza mchezo mwingine dhidi ya Dar es Salaam Africans kwa mabao 2-1. Waamuzi 8 kutoka Afrika kuchezesha mechi za kombe la dunia nchini Qatar. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema huyu Mayele da Agrey Sebo wakiona cha moto, mashabiki wasema bado Simba. Ni Yanga ikichapa magoli 2-1 Azam FC katika uwanja wao wa Chamazi huko Azam Complex. Yanga ikipata sasa ikifikisha pointi 51 katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, Simba ikishika nafasi ya pili na pointi zao 37, Azam wakishika nafasi ya tatu na pointi zao 28, wakati Namungo FC wakiwa na pointi 26 katika msimamo ule wa ligi kuu Tanzania bara. Dar es Salaam Africans wakiendelea kuchanja mbuga katika kuwania ule ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Hivyo inaonekana kabisa ni wazi Yanga hawazuiliki msimu huu, lazima wauchukue ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Simba Sports Club yapewa mtego wa Orlando. Na Europa League leo Alhamisi ni Frankfurt versus Barcelona saa 4 kamili usiku. Fahamu majeraha ya Feitoto ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Na Mbeya City kuna nini? Haya basi, hilo ni swali, utapata jibu lake ndani ya gazeti hili. Ishu ya Chama robo finali iko hivi: Kigogo Coastal Union ang'oa nanga. Basi ni gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele, na gazeti Sport Extra lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema beki Simba atumiwa fedha kumzuia Mayele. Morrison azuiwa kuivaa Orlando. Uongozi wafunguka kila kitu. Mabosi Simba wanasa faili lao, watangaza kumaliza kazi da. Kileleni hatutoki. Hao ni Dar es Salaam Africans wakishinda magoli 2-1 dhidi ya Azam FC. Mayele apiga bao la kikatili Azam FC waloa nyumbani. Yanga yaiacha Simba pointi 14 katika msimamo ule wa ligi kuu Tanzania bara. Feitoto arejea rasmi Yanga. Na Orlando Pirates wa uhofia mziki wa Simba. Ni gazeti la Sport Extra likihitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Alhamisi tarehe 7 mwezi wa 4 2022. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.